Kuolewa, anatahiri alafu anaenda kuolewa.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea humu nchini Alhamis wiki hii, wandani wake wakiwataka Wakenya kujitokeza kumlaki katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, licha ya chama cha DCP kusema kuwa msafara wake kutoka uwanjani JKIA hadi katikati mwa jiji la Nairobi utakuwa wa amani. Inahofiwa kuwa huenda vurugu ikazuka na makabiliano baina ya wafuasi wa Gachagua na maafisa wa polisi. Wakati huo huo, viongozi wa chama cha DCP wametaka Umoja wa Mataifa kumzuilia Rais William Ruto kuhutubia kongamano lake Marekani mwezi ujao. Ken Gashuhi anaarifu.
Ndege atakayosafiria aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kurejea nchini kutoka Marekani inatarajiwa kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Alhamisi saa 6 za mchana, huku viongozi wa chama cha DCP wakiwahamasisha wafuasi wa Gachagua kujitokeza kwa wingi uwanjani humo kumlaki.
We have people traveling from across the country, all the way from Teso land, from Luo land. We want to ask all our supporters traveling from across the country to be at Jomo Kenyatta International Airport as from 8 a.m. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival.
Naibu kiongozi wa chama hicho Cleophas Malala anasema kuwa msafara wa Gachagua utaelekea hadi katikati mwa jiji la Nairobi ambapo atawahutubia Wakenya akiwataka maafisa wa polisi kuulinda msafara huo. Hii ni licha ya idara hiyo kushambulia na kutawanya mikutano yao mara kadhaa hivi karibuni.
The police are hereby notified to provide security, and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. We have done a letter to the Inspector General notifying him of the said activity.
Malala amedai kuna mpango wa kumkamata Gachagua atakapowasili uwanjani JKIA na kuonya kuwa hatua kama hiyo itapingwa na wafuasi wake kwa nguvu tofauti.
That any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. This time round, the song will be of a different rhythm.
Wakati huo huo, chama cha DCP kimetaka Umoja wa Mataifa UN kumzuilia Rais William Ruto kuhutubia kongamano lake litakalofanyika Marekani mwezi Septemba mwaka huu kwa madai kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekiuka haki za kimsingi za Wakenya kwa kiasi kikubwa.
We therefore join the young people of Kenya in petitioning the United Nations not to grant Mr. William Ruto the honor of addressing the upcoming convention. Doing so would amount to legitimizing dictatorship.
Unatishia kuibua mapigano ya kijamii, akishinikiza serikali kuingilia kati.